Wanabunda, swala la ukatili wa kijinsia na watoto kwa mkoa wa Mara si ndio tunaongoza. Tunaongoza na bahati mbaya IGP anatoka Mara. Manake nini? Manake ni changamoto kwetu. Wala mimi sifurahii kuona haya tunafadhiliwa kwenye swala la kupambana na mambo ya ukatili wa wanawake na watoto. Ni aibu. Ni aibu sana kwa wanamara, kama mmesikia nimewahi kuzungumza, nilikuwa nazungumzia Serengeti. Watufadhili kwa mambo mengine. Tufadhiliwe kwa mambo mengine, lakini mambo ya ukatili kwa wanawake, ukatili kwa watoto sasa hautakuwa na nafasi. Bunda safi. Maelekezo yangu ni kama yafuatayo. Nianze kwa kina baba. Baba wa mkoa wa Mara, baba yote ndani ya Tanzania, baba yote ndani ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hauko juu ya sheria. Juu ya sheria zipo kwa ajili ya kulinda watu wote, na ndio maana jeshi la polisi lipo. Unapompiga mke wako, mke wako ambaye mmekubaliana, mke wako ambaye mmependana, akikosea unampiga, hilo ni kosa la jinai. Na mkiangalia maswali yangu nimekuwa nauliza, wewe unampiga huyo mkeo kama nani? Wewe unapokosea unapigwa na nani? Sasa dawati hili maelekezo unayotoa ni kwamba kama matukio namna hiyo yanatokea, mwanamume akapiga mke wake, nguvu ya kadri itumike. Bunda safi. Wanaume wa Bunda mmenipata vizuri? Haya, makofi hiyo. Nitapita kuangalia hapa mmefunga wangapi. Heshima yako wewe polisi officer ulioko dawati sio kukaa kwenye kiyoyozi na kucheza na kompyuta. Kazi yako kubwa ni kufunga hawa ambao wanataka kuharibia watoto wetu maisha yao. Kuwafunga hao wazee ambao hawasikii, wanafikiri kipigo ni halali yao. Na after all, wewe mwanamke mmekubaliana, mmependana, wewe unampiga vipi? Wewe unampiga mamlaka nani kwa unampiga vipi?
Ajenda ya leo ni ajenda ambayo wakati mwingine sisi kama serikali inatupunguzia sana usingizi, inatunyima usingizi. Lakini ukishaona yule tunaye msaidia kutekeleza majukumu yake katika level yetu amekuja kutuona, mimi nimefurahi sana kwa kuja kwa ajili ya ajenda hii ya kuzindua ofisi ambayo itatumika katika kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Nimeshukuru pale ofisini umesema kwamba Bunda siku hizi ni shwari. Bunda ni shwari kweli kweli. Tunasema hivyo ni kwa nini? Tunayo kamati ya amani ya wilaya ambayo inajumuisha hata viongozi wa dini na tunafanya kazi kweli kweli. Na hii ni kwa nini, Mheshimiwa IGP? Mambo yote yaliyoko katika ulimwengu wa kawaida yameanza katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio unaodetermine, ndio unaopelekea ulimwengu wa kawaida kuwa ulivyo. Kwa sababu kila tunachokiwaza, chemchemi yoyote ile ya mawazo na matendo yetu inatokana na jinsi moyo wetu umejaa vitu gani. Ukikuta mtu ameamua kukata panga mtu, maana yake ulimwengu wake wa roho umejaa mapanga. Kwa hiyo viongozi wa dini wanajua, shehe yuko hapa anajua, ndiye anayedetermine, anayejua na kuandaa wananchi wote wa kurekebisha ulimwengu wao wa roho, ili hata polisi asikae amebeba silaha na nini, kwa sababu ulimwengu wa kawaida wa wananchi umeshajengwa katika mazingira yale.